Lengo ni kurudi kwa mteja. Unafahamu sisi tunahudumikia wananchi, kwa hiyo kile kidogo ambacho tunakipata tunatakiwa tukirejeshe kwa mteja. Hilo lengo la kwanza, lakini lengo la pili, katika kipindi hiki cha mapinduzi imekuwa kawaida yetu kwa kampuni ya Zanzibar Cable Television kuyaenzi mapinduzi ya mwaka 64, ikiwa tamasha hili la 12. Mapinduzi haya matukufu tunayaenzi kwa kusapoti na kuungana na wafanyabiashara wenzetu kuwahudumia wananchi katika dhana nzima ya kuwaletea maendeleo, lakini kuwarahisishia ugumu wa maisha ambao unakuwa nao. Kwa hiyo haya ndiyo malengo ya Zanzibar Cable Television kama zilivyo kampuni nyingine. Nikwambie kitu kimoja ambacho hii inaweza ikawa exclusive kwenu waandishi wa habari kwamba sasa hivi Zanzibar Cable tumejipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora. Tumeanza na huduma ya internet ambayo tayari tunakufungia kwa bei rahisi tu, lakini tunayo huduma ya wireless, tunayo huduma ya cable. Hii exclusive kwa sababu huduma ya internet inafanya kazi vizuri na ina kasi, lakini vile vile kuhusiana na wale wanaotumia vingamuzi vya Zanzibar Cable Television vya waya, tunaboresha kupata channel nyingi zaidi na channel ambayo tutatumia fiber to home, kwamba tunapata huduma ya internet, unapata huduma ya cable wire. Cable wire itakuwa na channel nyingi zaidi kwa mteja ambaye atakayekuwa anahitaji huduma hiyo. Lakini kwa upande wa wireless tunapanua kufika mpaka vijijini. Kama unavyofahamu kwamba wananchi wetu ni masikini na king'amuzi pekee ambacho unaweza ukakipata kwa channel nyingi basi Zanzibar Cable Television. Tunataka tuwafikishie waone ulimwengu, sayansi na teknolojia, maendeleo ni kuona vitu vingi ulimwenguni, ulimwengu kama kijiji. Kwa hiyo wananchi wa vijijini huko wapi Matemwe, wananchi wa Pemba ambao sasa tunawafikia wataweza kupata huduma hii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niseme kwamba sisi Zanzibar Cable Television tumejipanga kidhati kuhakikisha kwamba tunawarahisishia huduma, lakini huduma iliyo rahisi zaidi. Hilo ni la kwanza ambalo umetaka kujua tumejipangaje. Lakini la pili ni kuhusiana na masuala ya promotion. Sasa hivi tupo katika kikao maalum cha kuhakikisha kwamba kila baada ya miezi fulani fulani hivi ambayo huwa inajitokeza, basi tutakuwa tuna promotion tofauti tofauti za kwa ajili ya wateja wetu. Tunaangalia zaidi hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Unajua wananchi wengi wanataka kupata dawa, wanataka kupata utukufu, kuwa karibu na muumba aliyewaumba kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ili kuvipata vitu hivyo unaweza kuvipata kupitia channel tofauti tofauti za dini, na sisi tunaongoza kuwa na channel nyingi za dini. Inawezekana zikiwa za Kiingereza, za Kiswahili, za Kiarabu. Kwa hiyo tunaona tumfikishie ujumbe yule ambaye mteja wetu ambaye alikuwa naye na yule mteja ambaye hapati vitu vile vizuri ambavyo vitamfanya kuwa karibu na Mola wake. Kwa hiyo tumfikishie. Mengi nimeshazungumza mwandishi wa habari kwamba swala la kwanza kupanua wigo zaidi katika kupata huduma kirahisi zaidi, lakini pia kuunganisha mfumo wetu wa wireless na internet kufanya kazi pamoja. Hiyo ni miongoni mwa malengo makuu ya Zanzibar Cable Television. Lakini pia tuna mpango kutoka nje ya Zanzibar, maeneo tofauti tofauti, wale waweze kupata huduma iliyo bora zaidi, kuongeza channel, kuwa karibu na wananchi. Maanake unapokuwa na leseni ya urushaji wa maudhui unatakiwa pia ufanye kazi na wananchi ambao wanaletea yale maudhui yenyewe, kufanya matamasha, kufanya vitu ambavyo vinahusika na mila na desturi ya Kizanzibari. Tutakuwa tuna mambo mengi sana mwaka huu ambayo yataweza kufanikisha mipango yetu. Sisi kwanza tuna vipindi tofauti tofauti kupitia channel yetu ya ZCTV1. Kuna kipindi kinaitwa Uhalisia, kipindi ambacho kinamgusa mwananchi moja kwa moja, mwenye matatizo, mwenye ugonjwa, anaoishi katika mazingira magumu. Tunaenda tunamwangalia yule, chochote tulikuwa tunacho tutakirejesha kwa namna hiyo. Lakini pia kupitia chumba cha habari tulikuwa tuna programu yetu maalum pamoja na ofisi ya makamu wa kwanza kuhusiana na watu wenye ulemavu na vitu kama hivyo, tunakwenda tunatoa chochote kitu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa tunakirejesha vipi kwa wananchi, lakini pia suala la kushusha bei pia tunarudi kwa mwananchi, sio kushusha bei, kufanya promotion, tunakuwa pamoja na wananchi. Hilo si jambo, kumrahisishia pia kupata huduma bora, kumrahisishia pia kupata habari nzuri, kumrahisishia pia kupata vipindi vilivyo bora ni moja kati ya kurudi kwa mwananchi katika kumwelimisha, kuandaa vipindi vya elimu, vya habari, vya sheria ni miongoni mwa mambo ya kurudi kwa mwananchi, kumwelimisha kuweza kujua mambo tofauti tofauti na mambo yaliyomzunguka katika jamii.
Kwa jina naitwa Said Salum Abed, ni mfanyakazi wa Zanzibar Cable.
Na tumekuja hapa Nyamanzi kwa ajili ya kufungua banda pia la Zanzibar Cable. Ni kuwapa jamii tu, kama inakuwa huku ukija ni punguzo la bei ya ving'amuzi. Kwa hiyo tunakuja hapa kushirikiana na wafanyakazi wengine, wafanyabiashara wengine na sie tuwemo katika biashara hizi. Tumeweka hivi kutokana na wateja wengi wanalalamikia kuhusiana na bei ya ving'amuzi, pia wengine kuwashawishi kuja katika kampuni yetu, kwa sababu kiufupi sasa hivi tuko vizuri na huduma yetu ni nzuri sana. Mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, alhamdulillah, nzuri na watu wengi wanakuja. Ya changamoto iliyokuwepo labda ni moja tu ambayo tuliwasikia wateja wenyewe wakilalamika, tunakuja huku tukidhani ni kuingia ni bure, lakini baadaye tunatoleshwa pesa, kwa hiyo inakuwa ngumu. Wengine wanashuka daladala alafu wanarudia daladala hiyo hiyo ambayo walioshukia kutokana na masuala ya kiingilio. Ila baadaye nafikiri walifanya marekebisho kutoka ilikuwa nafikiri 1,000 kiingilio, baadaye ikashuka 500, na kuna siku ambazo wengine wanaingia bure tu. Kwa hiyo pia tunashukuru Mungu kwa hilo.